Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Serikali zachukua hatua kali zaidi kukabiliana na maambukizi ya korona, Italy ikipiga marufuku shughuli zote zisizo muhimu isipokuwa kwenda kazini. Watu waliojihami kwa upinde, mishale, marungu na mikuki washambulia kambi ya jeshi Uganda na kuua watu 20. Matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu kwa nusu saa ya habari kutoka Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Serikali ya Italy imepiga marufuku shughuli zote zisizo muhimu isipokuwa kwenda kazini au huduma za dharura katika hatua ambayo serikali imechukua kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia ongezeko la maambukizi katika nchi hiyo yenye idadi ya watu milioni 60, huku maambukizi ya virusi vya korona yakiendelea kusababisha athari kubwa za kiafya na kiuchumi. Serikali imeamuru watu kutotembea nje ya makazi yao isipokuwa kama wanakwenda kazini. Imepiga marufuku mikutano yote ya hadhara na shughuli zote za michezo ikiwemo mechi za kandanda. Zaidi ya watu 9,000 wameambukizwa virusi vya korona nchini Italy katika kipindi cha wiki mbili. Karibu watu 4,000 wamekufa kutokana na maambukizi ya korona kote duniani, idadi kubwa ya vifo ikiripotiwa nchini China. China haijaripoti visa vipya vya maambukizi kufikia wakati tunaandaa ripoti hii. Nchini Burkina Faso, wizara ya afya imethibitisha maambukizi ya watu wawili, ikiwa ni nchi ya hivi punde Afrika kuripoti maambukizi. Wawili hao ni mwanaume mwenye umri wa miaka 73 na mke wake mwenye umri wa miaka 57, raia wa Burkina Faso waliotoka safarini Ufaransa mwezi Februari. Nchini Zimbabwe, mwanamume mwenye umri wa miaka 26 kutoka Thailand aliyeshukiwa kuambukizwa korona kwa kuonyesha dalili za joto jingi mwilini na kupiga chafya kila mara alitoroka hospitalini kabla ya kufanyiwa vipimo. Watu 20 wakiwemo wanajeshi watatu wameuawa katika shambulizi dhidi ya kambi ya jeshi kaskazini magharibi mwa Uganda karibu na mpaka na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naibu msemaji wa jeshi la Uganda Luteni Kanali Deo Akiki amesema karibu washambuliaji 80 wakiwemo wanachama wa makundi ya wapiganaji kutoka Kongo wametekeleza mashambulizi hayo. Washambuliaji walikuwa wamejihami kwa pinde, mishale, marungu na mikuki. Lengo lao kuu lilikuwa kuiba bunduki. Usalama katika sehemu hiyo umekuwa mbaya, makundi ya wapiganaji yakitekeleza mashambulizi kila mara katika sehemu ya Kongo. Jeshi la Uganda limesema kwamba limeimarisha usalama mpakani kufuatia shambulizi hilo. Shambulizi lilitokea kilomita chache kutoka sehemu Uganda inaendeleza shughuli ya kuchimba mafuta inayotekelezwa na kampuni za Total kutoka Ufaransa, Sinopec ya China na Tullow Oil ya Uingereza. Familia za abiria na wafanyakazi walioangamia katika ajali ya ndege ya shirika la Ethiopian Airways zimeadhimisha mwaka mmoja tangu ajali hiyo kutokea. Maadhimisho hayo yanafanyika siku moja baada ya ripoti ya awali kuhusu ajali hiyo kuangazia kifaa maalum cha ndege ya kampuni ya Boeing 737 Max iliyosababisha ajali hiyo. Ajali ya Ethiopian Airlines ilisababisha vifo vya watu 157 ikiwa ya pili kuhusisha ndege mpya ya kampuni ya Boeing 737 Max ndani ya muda wa miezi mitano na kupelekea ndege aina hiyo 737 Max kusitisha safari kote duniani. Ndege ya Ethiopian Airlines 302 ilikuwa na raia kutoka mataifa 33 wakati wa ajali hiyo, na mamia ya watu kutoka kwa familia za waathirika wamesafiri hadi Ethiopia kuhudhuria maadhimisho hayo katika sehemu ya tukio nje ya mji mkuu wa Addis Ababa. Miongoni mwao wanatoka Marekani, Canada, Ethiopia, Uganda, Kenya, Italy, France miongoni mwa nchi nyingine. Kampuni ya kutengeneza ndege Boeing ilipata hasara ya mabilioni ya dola kufuatia ajali hiyo, ndege zake zikisitisha safari. Ajali ya Ethiopian Airlines ilitokea baada ya ile ya shirika la ndege la Lion Air nchini Indonesia iliyoua watu 189 mwaka 2018. Mkurugenzi wa Boeing alilazimika kujiuzulu kufuatia ajali hiyo, huku kampuni hiyo ikiwa inakabiliwa na mashtaka kadhaa mahakamani. Unatazama Duniani Leo. Wanawake kutoka eneo la Nyiragongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanaitaka serikali kuwasaidia katika kilimo na shughuli zingine za kiuchumi, Huku wengine kutoka kabila la Wambuti wakitaka serikali kuwakamata wanaume wanaowabaka kutokana na imani za kitamaduni. Wanawake hao wanasema licha ya visa vya ubakaji kuripotiwa kila mara, hakuna juhudi zozote zimechukuliwa kuwalinda, huku serikali ikiendelea kutoa ahadi, anavyoripoti Austere Malivika kutoka Goma.
Hiki ni kijiji cha Kibati. Wananchi wa hapa wote, hasa wanawake, wakiwa wakulima na wafugaji, wakiomba wasaidiwe kufanya kazi zao za mkono za kila siku.
Watusaidie kumbegu ya kupanda au na maharagi au mbegu ya mihindi.
Nimetembelea familia hii yake Ernestine Mayala akiwa mkulima, wakishirikiana na mumewe katika kazi yao ya kilimo,
Sisi tunapenda sie wakaaji wa mugine watusaidie kungambo za kutupatia majembe na gisi ya kutupatia mbegu na gisi ya kulima na watupatie mafugo ya kutusaidia kunyumba.
huku wanawake wa kabila la Wambuti wakisema kwa sasa wanakabiliana na ubakaji kwenye vijiji vyao vinavyotendwa kimakusudi.
Ni kwamba wenye hawako Wambuti, sawa vile wanaume wanakuja wanabaka wanawake Wambuti, kusema wanawatafuta ndani dawa ya mgongo, japokuwa tunajua kwamba nasi tuko sawa sawa na wengine. Hiyo njo shida nilikuwa nayo.
Katika sherehe za wanawake katika eneo hili la Nyiragongo, nimekutana na mbunge Adel Bazizani ambaye amesema kwamba hataendelea kuvumilia udhalilishwaji wa wanawake siku hizi,
Wababa wajue kama kunakuwa ile sheria ya kupinga ubakaji, na ule ambaye anabaka mama anahukumiwa miaka 20.
huku serikali hasa wizara ya jenda ikisema kwamba itafanyia kazi swala la akina mama.
Kuhusu Wambuti wenye wamejeruhiwa na wanaume, wanasema wanawake Wambuti ndio dawa wa mgongo. Hiyo kabisa ni kitu ya kupiganisha sana, inabidi tulalamike sana, tuangalie gisi gani ya kukomesha hilo jambo, sio jambo nzuri.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kanyaruchinya, Nyiragongo.
Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amekutana na maafisa waandamizi wa ushirika wa NATO na Umoja wa Ulaya mjini Brussels hii leo, akiendelea na juhudi zake za kupata uungaji mkono wa mzozo wa wakimbizi unaomkabili. Maelfu na maelfu ya watu wanaotafuta hifadhi kutoka mataifa kadhaa ya Asia na Mashariki ya Kati wamekuwa wakikusanyika kwenye mpaka wa Uturuki na Ugiriki wakijaribu kuingia Ulaya kwa wiki nzima sasa tangu Ankara kutangaza kwamba haitowazuia tena watu kujaribu kuvuka mpaka na kuingia nchi za Ulaya. Katika mkutano na waandishi habari baada ya Erdogan kukutana na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, kiongozi huyo wa Uturuki amesema nchi yake ni mwanachama wa NATO na mipaka ya Uturuki ni mipaka ya NATO. Amehimiza NATO kutoa msaada maalum kwa nchi yake kwa upande wa ulinzi, vita dhidi ya ugaidi na msaada kwa wakimbizi. Kuendelea kushuka kwa bei ya mafuta duniani na mlipuko wa ugonjwa wa korona umesababisha masoko ya hisa kushuka, hasa soko la Wall Street la New York hapa Marekani ambalo limeshuhudia kushuka kwa bei ya hisa kwa kiwango kikubwa kabisa katika siku moja tangu mwaka 2008 hapo jana. Wataalamu wameanza kuzungumzia swala la kudorora kwa uchumi duniani kutokana na hali hiyo, huku wafanya biashara wa Ulaya wakitegemea msaada wa serikali kuokoa masoko hayo. Kushuka kwa biashara katika soko la Wall Street ilikuwa mbaya sana hapo jana, hata kusababisha biashara kusitishwa kwa muda, hiyo ikiwa ni mara ya kwanza biashara kusitishwa kwa dakika 15 tangu mwaka 1997. Makampuni ya Ulaya yamepoteza thamani ya hisa ya dola trilioni 3 katika biashara tangu mwezi Februari kutokana na mlipuko wa korona. Wabunge wa Russia wanapiga kura kuidhinisha mabadiliko makubwa ya katiba, wakiidhinisha mapendekezo ya Rais Vladimir Putin. Mageuzi hayo yataweka jina la Putin katika historia ya Russia kwa miongo mingi ijayo. Mswada unatarajiwa kuidhinishwa kwa urahisi katika baraza kuu la bunge Duma, na awamu ya pili inatarajiwa kufanya mabadiliko makubwa katika mfumo wa kisiasa na sheria ya Russia, ikiwa ni mabadiliko makubwa ya kwanza tangu mwaka 1993.
Na mawakili wa mchezaji mashuhuri wa kandanda wa Brazil Ronaldinho wanajaribu hii leo kuomba mahakama kusikiliza hoja ya kuachiliwa kwa muda mteja wao anayeshikiliwa kwa tuhuma za kuingia Paraguay na pasipoti ya bandia. Ronaldinho na kakake Roberto walikamatwa siku ya Ijumaa na kushikiliwa baada ya kusikilizwa kesi ya awali mjini Asuncion kwa kuingia Paraguay kwa kutumia hati za kugushiwa. Watu walio karibu na mawakili wake wameliambia shirika la habari la AFP kwamba mawakili wanajaribu pia kuomba mahakama kusikiliza kesi ya ndugu hao wawili leo kwa matumaini ya kuachiliwa kwa muda. Vyombo vya habari vya Brazil vinaripoti kwamba waziri wa sheria nchini humo Sergio Moro amewasiliana na maafisa wa Paraguay kuhusiana na kesi hiyo ya Ronaldinho.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Sauti ya Amerika. Watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya wanataka kuhusishwa vikamilifu katika siasa za nchi hiyo, wakidai kwamba wametengwa na kudhalilishwa kutokana na hali yao. Walemavu wanataka maafisa serikalini na wanasiasa kuwajibika na matendo pamoja na mienendo yao ili kuhakikisha kuna amani na utulivu nchini humo, anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo.
Hapa ni Majengo mjini Mombasa. Nimekutana na Mama Hamisa Maalim Zaja, ana umri wa miaka 49. Anaishi na ulemavu wa mguu uliotokana na ugonjwa wa polio. Hali hiyo haikutatiza ukuaji wake. Ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 Kenya bado ziko hai katika kumbukumbu zake.
Nilifika duka moja kubwa sana hapa Mwembe Tayari na nikaingia kuwa nanunua vitu. Basi mara moja duka lilifungwa na watu wakaambiwa wakimbie, na askari walikuwa wanaelekeza sehemu za kukimbia, na sehemu za kukimbia zilikuwa ni hizi za Majengo. Nilishtuka sana kwa sisi watu wanaishi na ulemavu, wale ambao wanatambaa, wenye ambao hawana uwezo wa kusikia.
Majonzi ya kupoteza wenzake waliokuwa na ulemavu yalimsukuma kubuni kundi la watu wanaoishi na ulemavu. Akiwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, walitumia muda mwingi kuhamasisha umma kuhusu amani mpaka mwaka 2012. Kabla ya uchaguzi wa 2013, Hamisa na shirika lake walipata ufadhili kupitia ubalozi wa Marekani kuendeleza shughuli zao eneo la Tana River kaskazini mwa pwani ya Kenya.
Na wakati ule kulikuwa kuna vita vya ukabila pale Tana River, na tulikuwa tunapata simu kwamba chair lady, tunaona kwamba nyumba fulani ilichomwa, lakini yule mama alikuwa hana uwezo wa kuona. Unasikia wale watu ambao wanatangazwa tu kwamba wamekufa, lakini ilikuwa ni mlemavu wetu fulani, memba wetu fulani alikuwa na crawl msituni, kwa hivyo risasi zikampiga, labda mshale ukampata.
Kutokana na juhudi zake, alituzwa tuzo la amani na shirika la Muslims Human Rights. Shughuli zake zilimpa fursa kushiriki vikao mbalimbali vya wanawake ulimwenguni vilivyoangazia maendeleo, usalama, uongozi na haki sawa za kijinsia. Licha ya kuwepo kwa Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu Kenya, Mama Hamisa huwatembelea walemavu ambako anawapa viti vya magurudumu na bidhaa zingine za kuwasaidia. Amejitosa katika siasa na ingawa hajafanikiwa kupata nafasi yoyote, amepata wakati mgumu kwa wapinzani wake wakitumia mbinu mbaya kumzuia kuuza sera zake. Aliwahi kuwania nafasi ya uongozi wa kisiasa mwaka 2017.
Mchakato mzima wa kusimama kisiasa umetengenezewa watu wenye miguu yao, watu wenye mikono yao, watu wenye masikio yao, watu wenye macho yao. Mchakato mzima ndio mfumo uliotengenezwa.
Na huku kampeni za BBI zikiendelea pamoja na siasa za mwaka 2022, Hamisa ahimiza viongozi kuendeleza siasa za amani nchini Kenya. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Asante Amina Chombo kutoka Mombasa. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Nachukua mapumziko ya muda mfupi, tutarejea na sehemu ya pili ambayo pia tutaangazia watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi almaarufu albino huko nchini Malawi. Hii ni Sauti ya Amerika.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Karibu tena, mimi naitwa Kenneth Bwire. Kundi la wanamgambo la Taliban limetuma magari kuwachukua wapiganaji wake wanaotarajiwa kuachiliwa huru na serikali ya Afghanistan katika hatua ya kubadilishana wafungwa. Taliban imesema ipo tayari kuheshimu makubaliano ya kubadilishana wafungwa na kuachilia wanajeshi 1,000 wa serikali wanaowashikilia. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani anatarajiwa kutoa amri ya kuachiliwa huru wafungwa 1,000 wa Taliban wiki hii. Hatua hiyo itatoa fursa ya kufanyika mazungumzo ya moja kwa moja kati ya serikali ya Afghanistan na waasi wa Taliban. Afisa wa ngazi ya juu wa Taliban aliye mjini Doha nchini Qatar, ambako mazungumzo ya amani yanaendelea kati ya kundi hilo na wanamgambo na Marekani, amesema wametuma magari yao karibu na gereza la Bagram kuwachukua wapiganaji hao walioachiliwa huru. Kuachiliwa huru kwa wafungwa hao ni sehemu ya mkataba uliosainiwa mwezi uliopita kati ya Marekani na Taliban unaowaruhusu wanajeshi wa Marekani na wa muungano wa NATO kuondoka Afghanistan na kumaliza vita vya miaka 18. Taliban imesisitiza kwamba kuachilia kwa wafungwa ni sehemu ya kujenga amani. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani aliapishwa Jumatatu katika hafla iliyohudhuriwa na mjumbe maalum wa Marekani kwa Afghanistan Zalmay Khalilzad. Idadi kamili ya wafungwa watakaoachiliwa huru haijatangazwa rasmi, lakini vyanzo vya habari vinasema kati ya wafungwa 1,000 na 1,800 huenda wakaachiliwa huru. Watu wenye ulemavu wa ngozi albino wanapewa vifaa maalum vya tahadhari nchini Malawi ili kuwazuia watu ambao wanawasaka kwa lengo la kuwaua ili kuchukua viungo vyao vya mwili. Maalbino mara kwa mara na waathirika wa mauaji ya kihisia nchini Malawi yanayochochewa na dhana za kishirikina kuwa viungo vyao vya mwili vina nguvu za kipekee na vinaweza kuuzwa kwa maelfu ya dola. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Msichana mdogo Catherine Amidu alizaliwa akiwa na ulemavu wa ngozi na hivi sasa anaishi maisha ya hofu. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 17 anaishi katika wilaya ya Amchina mashariki mwa Malawi. Wakati alipokuwa na umri wa miaka 14, watu wasiojulikana walifika wakati wa usiku nyumbani kwao na kujaribu kumteka. Bahati nzuri, majirani katika kijiji hicho walipata habari za tukio hilo na kuingilia kati na kuwafurusha washambuliaji hao na hivyo kuokoa maisha yake. Kwa usalama wake hivi sasa anabeba kifaa maalum ambacho alipewa na polisi Oktoba mwaka uliopita. Si Amidu au mama yake wana imani na kifaa hicho. Huenda kikawa kinatoa hali ya tahadhari hivi leo, lakini mara kwa mara anasema hakifanyi kazi kwa sababu betri huwa zinakwisha nguvu.
Mabati ya alamu aja akatha ndimakhala ndi mantha chifukwa chakuti anthu aja akazabwera adzandivulaza.
Kama betri hazina nguvu na alarm haifanyi kazi, hapo ndio unapata wasiwasi. Hofu yangu ni kwamba watu walionishambulia awali wanaweza kurejea na nitakuwa katika hatari.
Katika kijiji hicho kidogo, kupata betri ni jambo gumu sana, achilia mbali chaji ya betri.
Zipangizo zimenezi mmene anatiuzira kuti zizigona kumudzi, ukamva kenakake kumasegula chimene kumaliza.
Kuna wakati mmoja betri ya alamu ilikuwa haina chaji, nikaipeleka polisi kwa ajili ya kuchajiwa. Niliondoka huko nikaenda kufanya shughuli zangu nyingine.
Pakhomo pano muzi wa ife wonse nanena kuti mukangomva ichi chikulira, ndiye kuti pakhomo kwanga pali amene atani abwera.
Nilipokwenda kuchukua na kurudi nayo nyumbani, bado ilikuwa haifanyi kazi.
Kwa mujibu wa Chama cha Taifa cha Watu wenye Ulemavu wa Ngozi, wilaya ambao anatokea Amidu ina watu 3,000 wenye ulemavu wa ngozi kuliko sehemu nyingine yoyote nchini Malawi. Malawi ina zaidi ya watu 134,000 wenye ulemavu wa ngozi, ikiwakilisha asilimia 0.8 ya idadi ya watu wote nchini humo, kwa mujibu wa ofisi ya taifa ya takwimu mwaka wa 2018. Tangu mwaka wa 2014, kiasi cha watu 26 wenye ulemavu wa ngozi nchini Malawi wameuawa na 11 bado hawajulikani walipo, kwa mujibu wa Chama cha Taifa cha Walemavu Ngozi. Februari 24, ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Malawi wamelaani shambulizi jipya ambapo mwanamke mwenye umri wa miaka 92 ambaye ni mlemavu wa ngozi alikatwa vidole vya miguu. Serikali inasema kiasi cha alam 5,000 zimegaiwa maalbino nchini humo. Chama kimependekeza njia mbadala kama vile matumizi ya filimbi. Kuna wasiwasi kwamba baadhi ya watu wanazo imani kubwa kwa hizi alam, na chama hicho kinamshawishi kila mtu kutumia tahadhari ya hali ya juu ya usalama.
Zofowokazo zilipo, ndizona kuti Kuno magesi kulibe, komanso atakhala kuti magesiwo alipo, anthu ambiri amachokera m'midzi sangathe kutchaja kanthu kamene kaja.
Alam ina matatizo hasa ukiwa eneo la vijijini ambako hakuna umeme. Hata katika kesi ambapo umeme upo, watu wengi wenye ulemavu wa ngozi wanaishi katika maeneo ya ndani kabisa na hawawezi kumudu kuchaji alam zao.
Ndeno zimene upangiri umene tapatsa anthu pamenepa ndiwoti azisamalire okha, chifukwa alamu ija ilibe chitetezo chokwanira, koma okha azisamalire mayendedwe awo kuti aziona kuti azifika pagulu nthawi yakuti, komanso kumene akulowerako aone kuti asayende okha, aziyenda pagulu, komanso anthu oti akuwadalira ndi kuwakhulupirira.
Tumewashauri wawe makini sana kwa sababu alam hazitoi usalama wa kutosha. Pia tumewaelezea kununua filimbi na nyingine wawape majirani zao katika jamii ambao wanaweza kuwasaidia endapo kutatokea kitu.
Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Sekta ya utalii imeanza kuripoti wasiwasi mkubwa kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, watalii wakiripotiwa kuwa na wasiwasi kusafiri hata katika nchi ambazo hazijaripoti virusi hivyo. Mawakala wa usafiri nchini Uingereza wanaripoti ongezeko la watalii wanaoelezea wasiwasi wao na kutaka kuahirisha safari, huku mbuga zikiwa katika hatari za kufungwa. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Kanisa la Bethlehem ambako inaaminika ni sehemu alikozaliwa Yesu na kutambuliwa kuwa mojawapo ya sehemu takatifu sana katika imani ya Wakristo limefungwa ikiwa mojawapo ya hatua zilizochukuliwa kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Kanisa hilo lilifungwa baada ya kuripotiwa kwamba Wapalestina wanne walikuwa wameambukizwa korona. Watalii kutoka Ukingo wa Magharibi wamepigwa marufuku kwa muda usiojulikana. Sehemu za ibada katika mji wa Bethlehem zimefungwa kwa muda wa wiki mbili. Tangazo hilo linajiri wakati Wakristo wanajitayarisha kwa sherehe za Pasaka. Magari ya watalii yanaondolewa barabarani huku mahujaji wakiwa na masikitiko. Mashirika kadhaa ya ndege yamesitisha safari zake kwa kukosa wasafiri, huku hoteli zikirekodi hasara licha ya kuwa huu ni musimu wa utalii.
People have, I don't want to use the word irrational, but people are very emotive about issues to do with their health. And even though the risk is pretty small, a lot of people just don't want to take that risk at all.
Watu wana umakini mkubwa sana na masuala yanayohusu afya zao.
And they are concerned about that.
Japo hatari ya kuambukizwa ni ndogo sana, watu wengi hawataki kuhatarisha maisha yao na wana wasiwasi mkubwa kuhusu maambukizi hayo.
One of the problems we're having at the moment, this has only been, I must stress, over the last week and a half, it's fairly recent, is that people are asking about a whole range of destinations, not the places where there even have been cases.
Tumepata wakati mgumu kuwashawishi watu kuhusu sehemu tofauti walizopanga kusafiri, hata zile ambazo hazijaripoti maambukizi.
What would happen if? Well, best will in the world, it's very speculative, and probably it never will happen.
Kuna habari nyingi zenye uvumi ambazo hata labda hazitawahi kufanyika.
Itali ni mojawapo ya nchi zenye idadi kubwa ya maambukizi ya korona Ulaya na imeripoti hasara kubwa kutokana na hofu ya maambukizi ya korona. Wizara ya utamaduni ya Itali imesema hoteli zimerekodi asilimia 90 ya wageni wameahirisha safari zao. Sherehe maarufu za Nowruz nchini Iran zimesitishwa kwa sababu ya korona. Irani na Itali zina idadi kubwa ya maambukizi ya korona baada ya China. Mamlaka nchini Iran wanasema watatumia nguvu kuzuia usafiri baina ya miji, huku idadi ya vifo ikifikia watu 124 na maambukizi yakifikia watu 4747. Nchini Uingereza, watu waliokuwa wamepanga kusafiri kwa ajili ya hija watarejeshewa pesa zao. Mtandao wa Uingereza unatoa taarifa kuhusu maambukizi ya korona, unasema baadhi ya nchi zimeorodheshwa katika kundi la kwanza, ikimaanisha kwamba wagonjwa wanaweza kujitenga nyumbani kwao. Baadhi ya nchi zimo katika kundi la pili ambapo wagonjwa hawana haja ya kuchukua hatua yoyote, lakini wanashauriwa kujitenga iwapo wanaonyesha dalili za maambukizi na kuwajulisha maafisa wa afya kwa mawasiliano ya simu. Serikali ya Uingereza imewahimiza watu kujitenga iwapo wamesafiri katika mkoa wa Hubei huko China, kaskazini mwa Itali na Korea Kusini katika kipindi cha siku 14 zilizopita.
Well, at the moment, I think it's only fair to say Category 1 countries. If you said to me, where do I think
Nafikiri ni vyema kusema tu kwamba hali ni nzuri katika nchi zilizoorodheshwa katika kundi la kwanza, lakini tunalostahili kufanya ni kufikiria mahali ugonjwa huo utaripotiwa tena.
I'd say it's a risk of any country where what I call stupid is in charge. And stupid in charge is somebody who's not prepared to introduce quarantine measures early.
Ni vyema kwa kila nchi kuchukua tahadhari ya juu sana kukabiliana na ugonjwa huu.
Stupid in charge.
Ufaransa imeripoti hasara katika sekta yake ya hoteli. Idadi ya wageni imepungua kwa asilimia 12. Jumba la kumbukumbu la Louvre linalotembelewa na karibu watu 25,000 kila siku lilifungwa Jumapili na Jumatatu kutokana na hofu ya kutokea maambukizi, lakini likafunguliwa baadaye Jumatano baada ya wafanyakazi kukubaliana jinsi ya kuzuia maambukizi iwapo yatatokea. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Kama ilivyo kawaida, siku ya Jumanne tunakuletea masuala ya afya na tunaangazia virusi vya korona baada ya ripoti hiyo ya Patrick Nduwimana.
Ambao umesababisha hali ya taharuki duniani ikiwa pamoja na hapa Marekani. Mwenzangu Hadija Riami yuko chumba chetu cha habari kutupasha zaidi. Hadija, shirika la afya duniani linasemaje kuhusu maambukizi na kesi zinazohusu virusi vya korona?
Shirika la Afya Duniani linasema kwamba maambukizi yanaendelea kuongezeka kote ulimwenguni na sio nchini China. Na mpaka sasa hivi leo imeripoti kwamba vifo ambavyo vimetokea kutokana na korona ni 4,000. Kwa hiyo na maambukizi sasa katika baadhi ya nchi ambazo ziko nje ya China ni 110,000. Kwa hiyo wana wasiwasi kwamba hali hii kama isipodhibitiwa inaweza kuleta hatari zaidi.
Hapa Marekani tunaona virusi vinaendelea kuripotiwa katika majimbo mbalimbali. Je, hivi leo maambukizi yakoje na idadi ya kesi ambazo zimethibitika kuwa ni za virusi hivyo imefika watu kiasi gani?
Maambukizi mpaka hivi leo sasa hivi ni watu 731 na yanaonekana kwamba yanashika kasi kwa sababu siku ya Ijumaa maambukizi yalikuwa watu 260. Jana ikawa watu 566, leo asubuhi 731. Alafu na majimbo 34 nayo yameripoti maambukizi na vifo vilivyotokea ni 22. Kwa hiyo kwa kasi hii wana wasiwasi kwamba huenda majimbo zaidi yanaweza kuripoti hatari ya virusi vya korona na maambukizi kuongezeka.
Inatisha. Ni kawaida kunapotokea mlipuko wa virusi kama hivi, wananchi wanakuwa na hofu na kawaida kuchukua hali ya tahadhari. Nini ambacho kinafanyika kujikinga na maambukizi?
Hali ya tahadhari ambayo imekuwa ikitolewa sio tu na maafisa wa afya hapa nchini au katika nchi ambazo zimeripoti maambukizi, lakini hata shirika la afya limezungumzia swala la kuosha mikono, swala la kuwa na tahadhari zaidi ya kuepuka mikusanyiko ya watu. Lakini jana afisa usafiri katika jimbo la New York, usafiri wa umma, amewaomba wananchi na wakazi wa New York kama wanaweza kuepuka usafiri wa umma basi wajaribu kuepuka, la kama itashindikana basi wanaweza kuutumia, lakini hiyo ni katika hali ya tahadhari kuepuka, kwa sababu kwenye usafiri wa umma watu wanakuwa wengi. Na amesema wanajaribu kutumia kila siku asubuhi kupiga dawa ndani ya treni, ndani ya mabasi ya umma ili kujaribu kuua kama kuna vidudu dudu, kuna virusi, kujaribu kuondoa ile hatari ya maambukizi. Lakini wamejaribu kuwaasa watu kuwa katika hali ya tahadhari kubwa sana.
Kuna vifo ndiyo, lakini kuna wale ambao wanapona. Je, mtu ambaye ameambukiza korona na inamchukua muda gani kupona kwa haraka?
Mtu ambaye ameambukizwa virusi vya korona akaugua akapona, basi kwa mtu wa kawaida ambaye hana matatizo ya kiafya tunazungumzia wiki 6. Kwa mtu ambaye labda ni mtu mzima ana matatizo mengine ya kiafya, labda shinikizo la moyo, labda matatizo ya figo au nini, huyu inaweza kumchukua mpaka miezi 6 kurejea katika hali ya kawaida.
Naam.
Ndio maana wanasema ni vizuri zaidi kujaribu kunani.
Asante Hadija. Nashukuru sana, muda umetupa kisogo. Mtazamaji, asante kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Naitwa Kenneth Bwire, huwe na usiku mtulivu.